Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Basi siku ya leo Baba Mungu ametujalia neno zuri ambalo linaweza kutuvusha tena kwa namna moja ama nyingine. Basi kabla hatujaanza, tunaweza kuomba. Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, Baba wa rehema, ninalitukuza jina lako, ninakupa sifa maana unastahili kuabudiwa. Neno lako limekuwa uzima kwetu, neno lako limekuwa nuru kwetu, mwangaza wa njia zetu. Neno lako Yesu Kristo limekuwa likitufunika kama ngao usiku na mchana. Imani zetu zimeshibishwa kwa neno lako. Roho yako Mtakatifu alipata nafasi kwa neno lako. Nasi Yesu tunakutukuza kwa wema na fadhili zako kwenye maisha yetu. Ukainuliwa, ukaabudiwa, ukatukuzwe, na neno lako hili likazidi kuwa mkogo wa ujasiri kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru, jemedari wa vita. Amen. Basi kichwa cha neno siku ya leo Bwana Mungu ametujalia kichwa kinachosema ni vyema tukaujua uzito wa andiko hili, jikane mwenyewe. Ni vyema tukaufahamu uzito wa andiko hili ama neno hili, ajikane mwenyewe ama jikane mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Luka 9:23, naamini kabisa utaelewa tu somo hili wakati tunajifunza. Sawa. Anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha. Asante sana. Lakini pale mwanzo ameanza kwa kusema akawaambia wote. Hichi ni kitabu cha Luka. Kitabu cha Mathayo 16:24 anasema akawaambia wanafunzi wake. Lakini kitabu cha Marko 8:34 anasema akawaambia makutano pamoja na wanafunzi wake. Maana yake katika kitabu cha Mathayo 16:24 alikuwa anazungumza na wanafunzi wake akiwaeleza kama misingi ya kanisa kwenda kuwaeleza watu kila anayetaka kumfuata Kristo na ajikane mwenyewe. Lakini Marko 8:34 amepata nafasi tena ya kusisitiza baina yake yeye na wanafunzi na watu wote wasikie, makutano pamoja na wanafunzi, ya kwamba kila ama mtu yeyote anayetaka kumfuata na ajikane mwenyewe. Kitabu cha Luka umeona sasa ya kwamba anasema akawaambia wote. Maana yake ni kwamba Yesu aliliongea si kwa wanafunzi tu bali kwa wote. Kwa maana hiyo, uzito wa andiko hili uko wapi? Anaposema mtu yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Nyakati hizi tunazoziishi siku ya leo ndizo nyakati za kujikana. Lirabo kozaya masia. Yesu, ninaachilia damu yako takatifu ikapite na kusambaratisha na kutoesha na kuteketeza kabisa nguvu hizo za giza, miungu inayosimama kinyume na utukufu wa jina la Bwana Mungu, miungu inayosimama kinyume na elimu ya Kristo ikatoweke na kuyeyuka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba nikiamini na kushukuru. Bwana wangu na Mungu wangu, naamini yanaenda kuponywa maisha ya wengi, zinaenda kuponywa nafsi za wengi katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini na kushukuru. Asante sana. Na ukitaka kulielewa somo hili vizuri, ni vyema ukaanza na somo lililopita linalohusiana na kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Asante sana. Kwa maana hiyo, uzito na ugumu wa andiko hili Mtu yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Maana yake ni kwamba maisha tuliyoko leo tayari tumefikia mahali pa kujikana. Tayari tumekwisha kufikia mahali pa kujikana. Kwa sababu gani? Linda, kozata, mazia, bakoza, mahinda, bakorinda, rabako, sheketia. Yesu Kristo, ninarudisha mauti na mapoza huko ilipotoka. Ninarudisha mauti mapoza huko ilipotoka. Ninarudisha nguvu za giza huko zilipotoka. Mashimo waliotuchimbia wakatumbukia wenyewe. Kila mitego waliotutegea ikawanase wenyewe. Ninaenda kinyume kabisa na nguvu za kuzimu. Ninaenda kinyume kabisa na hila za adui. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru, jemedari wa vita. Amen. Maana yake ni kwamba tunapoona anatueleza hivi Bwana, ni kwamba haswa maisha tunayoyaishi leo ni maisha ya kujikana na kujitwika misalaba yetu. Sasa tumfuate Kristo. Kwa sababu gani? Unaweza ukauliza. Ni kwa sababu moja tu. Maisha tunayoyaishi siku ya leo ni maisha ambayo imetupasa sasa tujue ni muda wa kujitwika misalaba yetu tukiwa tumejikana wenyewe. Ni maisha ambayo ukiamua kufuata starehe, mbingu utaipoteza. Na maisha yetu ni mafupi sana. Unaweza ukaishi maisha mafupi kwa starehe, lakini maisha ya milele ukaenda kuishi kwa dhiki. Ni bora leo ukakubali kumtazama Kristo msalabani. Na maisha ya leo yanaweza kuwa magumu, yenye dhihaka, lakini upo muda ambao Kristo anaenda kutufurahisha juu mbinguni. Ni muda wa kujikana. Unapoona sasa ya kwamba hata vyakula tunavyoshiriki vinakuwa na madhara tele, wa kumshika ni Yesu mwenyewe awezaye kuhuisha na kutakasa. Unapoona sasa hata mavazi yameonekana kama hirizi kuloga watu, ni ukahaba umetawala kupitia mavazi pande zote za dunia, ujue ya kwamba ni Yesu pekee ndio ukimng'ang'ania anaweza kukupa ujasiri wa kuvaa mavazi ya kujisitiri. Kwa sababu ni wengi wanaogopa kujisitiri kwa sababu dunia imekwisha kuwa hivyo ilivyo, kwamba mwingine anaona akijisitiri ataitwa mzee, mwingine anaona akijisitiri ataitwa mjinga asiye na ufahamu mwema, anaona bora enende sawasawa na dunia. Akijisitiri ataonekana mshamba. Lakini kumbuka ya kwamba ni muda wa kujikana. Kwa sababu mwingine anaona akijisitiri atakosa marafiki, kwa sababu marafiki wote wameshaigeukia dunia. Lakini kumbuka ya kwamba ni muda wa kujikana. Ni kwa nini tunaongelea haya? Ni kwa sababu yametumika kama fimbo, kama cheni ya kuvuta wengi shimoni. Dhambi za sasa zimepakwa rangi, zimepakwa mafuta, zimenyunyiziwa na marashi, zinanukia na kupendeza, na wengi wamezikumbatia wakidhani ya kwamba ndio maisha halali ya kuishi. Lakini mbele za Mungu ni maisha ya chukizo na uharibifu. Neno la Mungu linasema ipo njia ionekanayo ya kwamba ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mchungu, mwisho wake ni njia za mauti. Kumbe yapo mengi ambayo yameshabadilishwa hata sasa, na watu wanayaishi wakiona ni maisha halali, lakini ni maisha najisi, tena ya laana. Na mtu huyo akianguka leo, mbingu hazioni, hata kama ataongozwa sala ya toba, lakini utakuta amebeba antena ya Ibilisi, kiasi ambacho malaika wa kuzimu lazima atadai haki na kusema, unampaje haki ya kuingia mbinguni ikiwa amebeba antena ya kuzimu? Ndugu yangu, nikukumbushe jambo moja ya kwamba tunapoyaona haya, unapofika mahali pa kusema sasa tutaishije, mbona kila kitu kimekatazwa? Mahali hapo umefika mahali pa kusema ninapaswa kujikana mwenyewe na kubeba msalaba wangu nimtazame Kristo. Usipoweza kujikana na kubeba msalaba wako umgeukie Kristo, maana yake ni kwamba Utaambatana na ule msafara unaozamishwa kuzimu, kwa ajili ya aibu na hofu, kwa ajili ya kuogopa fedhea. Lakini kumbuka, Bwana Yesu alitusemesha ya kwamba hata kama watatudhihaki hawakuanza kwetu, walianza kwake, kwetu wanamalizia. Basi tumtazame Kristo, yeye anaweza kutusaidia zaidi. Lakini neno la Mungu linaendelea kutufundisha ya kwamba ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka 15, neno la Mungu linasema njia ya ile iendayo uzimani. Labda tusome. Anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Maana yake ni kwamba njia mojawapo ya kuwapotosha watu hata siku ya leo watoke kwenye ile njia nyembamba, mlango mwembamba, waingie kwenye mlango mpana, njia pana. Njia mojawapo ya kuwapotosha watu wawe vipofu ni manabii wa uongo. Kwa maana hiyo amesema tujihadhari na hao, na ndiyo maana walipoinuliwa hao walianza kutangazia watu kanisani ya kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Matokeo yake leo watu wanaingia kanisani uchi, wanaenda kueneza uzinzi. Ndugu, nikwambie, matokeo yake leo unasikia skendo makanisani, mchungaji amezini na waumini. Ni kwa sababu gani? Tayari aliyaruhusu kuwa yaliruhusiwa kuingia ndani ya kanisa kwa ujanja ujanja wa shetani. Wakati huo watu wanapoendelea kuzidi kuingia ndani ya kanisa kwa mazoea, ndipo wanapozidi kulizoea kanisa na madhabahu. Wanamzoea mchungaji na kuzoea neno la Mungu, wanazoea hata mafundisho na wokovu wa Mungu. Kumbuka ya kwamba hata siku ya leo kuna nyimbo za injili zinaimbwa, lakini tayari zipo kwenye mithili ya ulimwengu kabisa. Hizo nyimbo ambazo hata ukizitumia katika kumwabudu Mungu zinakuwa hazijabeba utukufu. Na ndio maana nyimbo nyingi za leo zinachoka mapema, zinapoteza maana mapema. Lakini wapo wakongwe waliimba katika roho, nyimbo zao zinaishi mpaka leo. Maana yake Mungu anajua ni kwa nini zile zinaishi na hizi nyingine zinaangamia, zinafutika. Ni kwa sababu watu huimba kwa sababu wanataka kupita mlango mpana, njia pana, lakini hawaimbi kwa sababu wamepokea kutoka kwa Baba. Wanaimba kwa sababu ya kujiburudisha. Mashindano ya huduma kila mahali, badala ya kushindana na Ibilisi, wanashindana watu kwa watu. Maana yake ni kwamba Yesu anakuja kulichukua kanisa, na ndio maana Ibilisi anafanya spidi kuleta maovu duniani ili watu wasione ya kwamba Mungu anakuja, bali watu wadumu kwenye maovu na dhambi ambazo zimerembwa, zimepambwa kabisa, wakifikiri ndio maisha halali, maisha sahihi. Mtu wa Mungu, tukumbuke tu ya kwamba neno la Mungu ndilo limesema haya, na unapoyaona haya, tambua ya kwamba unapomsikia mtu anakuambia mbona nabii fulani anavaa, ngoja na mimi nivae, anafanya, ngoja na mimi nifanye. Ndugu, haujaona kuna wengine mpaka wanafundisha umisi madhabahuni? Maana yake wameualika uzinzi mara moja. Tafuta misingi ya kwao, sikia historia za kwao, ndipo utakapotambua hayo ya kufundisha umisi madhabahuni leo ni matunda ya kile kilichokuwa kimetengenezwa zamani. Maana yake ni matunda ya kile kilichokuwa kimepandwa zamani.
Leo yamezaliwa. Kwa hiyo tambua ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa. Watu wanaaminishwa habari ya ukahaba mpaka madhabahuni, habari ya umalaya mpaka madhabahuni. Neno la Mungu linaongea habari ya umalaya na ukahaba, ya kwamba wanataka vipande vya pesa, vipande vya mkate, ya kwamba wale ni wapo kwa ajili ya kuitafuta nafsi ya mtu iliyo maridadi, nafsi ya mtu iliyo ya thamani. Lakini leo wanatengenezwa mpaka madhabahuni. Maana yake walishapewa nafasi kwenye makanisa. Neno la Mungu linatufundisha dhambi nyingine tunaweza kupambana nazo hivi hivi, lakini dhambi ya zinaa sio ya kukaa na kusema nitaishinda. Dhambi ile ni ya kuikimbia kwa miguu yako mwenyewe. Unapoihalalisha mpaka kanisani, maana yake unataka kutuaminisha kwamba wewe umekuwa Mungu sasa. Lakini ukweli ni kwamba bado wengi ni wanadamu. Tunapaswa kushindana na dhambi kila siku, lakini dhambi zimekumbatiwa na dhambi zimesimamishwa mpaka madhabahuni. Mtu anasimama anachanganya, mtu anasimama madhabahuni anasifu na kuabudu, lakini huyo mtu huyo huyo tayari alijichafua. Wakati tunapambana kujitakasa usiku na mchana, ni wakati ambao maovu yanakumbatiwa mpaka madhabahuni. Sintoacha kukumbuka siku moja niliwahi kuonywa na mtumishi wa Mungu mmoja. Adui alinitumia mashambulizi kwenye huduma yangu, akamtuma wakala wake mmoja wa kuzimu. Na alipotumwa yule wakala wa kuzimu, alitumwa ili kuja kunipotosha mimi. Na ukitazama ni muonaji, ni muonaji sana, anajua maandiko sana, lakini kumbe ametumwa na Ibilisi kuja kuleta maangamizo kwangu. Nilipata msaada kutoka kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu mwingine mwaminifu kabisa, mama yule, akanitumia habari, akaniambia, nimeona nguruwe amepanda mpaka madhabahuni. Nimeona unafanya kazi ya Mungu na nguruwe hata madhabahuni. Moja kwa moja nikagundua kile ninachokiona kila siku kilikuwa si uongo, bali ilikuwa kweli, na matokeo yake yalikuja kujidhihirisha, hata Mungu akaamua kunitetea. Kumbuka ya kwamba sikuelezi mifano ya kwangu kuleta uharibifu, na sioni haya kukueleza kwa sababu naziona changamoto, na kazi ya Mungu si rahisi kama tunavyozani, na ndio maana hatupaswi kuwasengenya watumishi wa Mungu, bali tunapaswa kuwaombea. Asante sana, na jina la Bwana Yesu likatukuzwe, ya kwamba sasa ni muda wa kujikana na kujitwika misalaba yetu wenyewe. Nguruwe ni mnyama gani? Nguruwe ni mnyama mchafu anayeogeshwa, hata akiogeshwa anarudi kwenye tope mara ile ile. Nguruwe ni mnyama mchafu ambaye hajui thamani ya vitu vyenye thamani hata siku moja. Akipewa vitu vyenye thamani huvikanyaga kanyaga, huviharibu kabisa, akaenda kula vinyesi. Nguruwe ni wa ajabu sana. Nguruwe hawezi kuvumilia chochote kilicho chema, huwa anaenda kutafuta vilivyo vibaya, ndio halali ya kwake. Huwa ana tabia ya kuharibu vilivyo vyema, akaishi na vile vibaya. Kwa maana hiyo, nguruwe siku zote sio mnyama mzuri katika ulimwengu wa roho, kwa namna ya kutusemesha habari ya tabia za watu. Siku moja Mungu akanisemesha habari ya mtu fulani, lakini mtu huyu alikuwa ni mwema, ameshaokoka. Baada ya kuongoza sala ya toba, akawa ameupenda wokovu. Lakini siku zilipoenda, Mungu anakuja kuniambia mtu huyu mwili wake ni kondoo, lakini kinywa chake ni kinywa cha nguruwe. Maana yake ni kwamba tayari alikuwa na mdomo mchafu, japokuwa ni mwana kondoo. Kwa maana hiyo, mtu anapokueleza amekuona umepanda na nguruwe mpaka madhabahuni, maana yake ni uchafu, uchafu kweli kweli.
Na mimi nashukuru Mungu kwa kuwa na watumishi wa Mungu ambao nao wamejaliwa neema hiyo, tunaweza kusaidiana na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Nami ninamuomba Mungu siku zote majivuno yasiwe sehemu ya kwangu, bali kweli ya Mungu na unyenyekevu wa Mungu ukanifunike, nikazidi kusikiliza na wengine, tukazidi kumtumikia Mungu aliye hai. Naitwa Mtumishi Gadi, ninalitukuza jina la Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ametupa neema hiyo ya kuweza kukutana siku ya leo na kutafakari habari ya neno lake ambalo ndilo uzima wetu, chakula cha uzima na maji ya uzima. Basi usisahau kusubscribe na kutusaidia kushare link ya kwetu na watu wengine wakapate uzima kama ulivyopata uzima. Amen.